Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abraham. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Sikiliza, kumbe amefika Gerari. Gerari ilikuwa ni maelekeo ya kwenda Misri. Bwana akamuwaya akamwambia, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri. Maana yake ni kwamba Mungu aliona Isaka akilini alikuwa na mtazamo wa kwenda wapi? Jamani, hivi Misri kuna nini? Mbona watu wa Mungu walipenda sana kwenda Misri? Na Misri tuliona ya kwamba inawakilisha mfumo wa kidunia na utumwa wake. Na unajua wakati huu Isaka anaishi eneo ambalo maana yake ni Bwana aliye hai aonaye. Unajua, unaweza ukawa unaishi eneo ambalo kiuhalisia ni salama, ni nanga, ni kinga, lakini kwa sababu hujaelewa sawa sawa, ukawa ni mtu wa kutapatapa, ukawa ni mtu wa kuhangaika. Sasa watakatifu wa Bwana, mchana wa leo mimi ninarudia kukazia maarifa ya kwamba tatizo halikimbiwi, tatizo linashughulikiwa. Halo mama, tatizo halifanyi nini? Tatizo halikimbiwi, tatizo linashughulikiwa. Alichohitaji Isaka ilikuwa tu ni kuamini ya kwamba alikuwa eneo salama. Mtu mmoja akasema hivi, ile Waebrania 11 inasemaje? Waebrania 11 fungu la kwanza. Halo nyinyi mkutano, hebu munitazame, angalia, ona, sikia, tazama. Unajua kusimama hapa mbele ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mnipe ushirikiano. Halo, ulishawahi kuzungumza na watu hata ukiwataka kuitikia wamenyamaza, unajifikiriaje? Sema hawa watu nimewakwaza, wananiwazia nini? Kwa hiyo nikiwataka kuitikia muitikie. Hapa mbele ni pagumu kweli kweli. Kuna mzee mmoja alizani hapa mbele ni rahisi, akawa analilia mimbarini, Bwana mbona mimi huwa mnipangi? Huwa mnipangi. Kwa hiyo wazee wa kanisa wakasumbuliwa sana. Sasa wazee wa kanisa siku moja wakasema tu kwamba jamani, sabato ijayo tumpe huyu mzee. Amelilia kibweta muda mrefu mno, naye anaweza akawa na ujumbe. Kuna yale makanisa ambayo huwa yanatangaza wahudumu. Wakampa taarifa kwamba bwana, sabato ijayo wewe ndiye utakayekuwa mnenaji. Mzee akasema hiyo ndio niliyokuwa nataka sasa. Wiki nzima anajiandaa vya kutosha. Sasa siku ya Ijumaa akajiandaa kwenda kufungua sabato. Amevaa mkoti ambao atakwenda nao kesho, maana alisoma maandiko ya Ellen G. White kwamba nguo utakayoenda kufungulia sabato hiyo ndio uende nayo siku ya sabato. Siku ya sabato kufungua sabato usiende na nguo chafu chafu. Kwa hiyo na yeye akavaa lile koti ambalo atavaa kesho. Kumbe ile nondo yake ameiweka kwenye mfuko wa koti. Ila usiku tena akaitoa akawa anaiangalia angalia.
Kumbe bwana amemisplace. Akazani imo kwenye lile koti lake. Mzee yuko comfortable. Ilipofika muda wa ibada, msifu Mungu ikaimbwa vizuri. Ombi likatolewa. Mzee anajua yuko sawa sawa kabisa. Fungu likasomwa, waimbaji wakaimba. Mzee alipofika wakati wa kusimama, mzee anajikagua. Anajikagua. Funua Biblia kwamba labda ameweka ile karatasi yake ya mafungu, haoni. Anasema jamani, shetani. Shetani. Shetani ategula maandiko. Shetani amechukua maandiko, kwa hiyo msimame tuombe. Kwa hiyo ukisimama hapa shetani anaweza akachukua maandiko. Mtutie moyo. Tunapaswa kuwa na imani. Na imani, mtu mmoja akasema ya kwamba ile Waebrania 11 fungu la kwanza, hayo ni matokeo ya imani. Ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini. Anasema hayo ni matokeo ya imani. Akasema ya kwamba imani ni ujasiri wa kulipokea neno la Mungu kama lilivyo na kulitii bila kujalisha hali ikoje na matokeo yatakuwaje. Nimeeleweka sawa sawa? Halo? Kwamba imani ni ujasiri wa kulipokea neno la Mungu kama lilivyo. Pigia neno ujasiri. Pigia neno la Mungu bila kujalisha hali ikoje na matokeo yatakuwaje. Hiyo ndiyo imani. Kwa imani Sara alipokuwa katika hali ya kutokutarajia tena, Biblia kwenye kitabu cha Waebrania anasema alikuwa alishakufa kutoka kwenye tumbo lililokufa, kwa sababu ni neno la Mungu lililomhakikishia Sara aliamini na alizaa. Kwa hiyo haijalishi hali iliyopo ikoje, imani ni kulikubali neno la Mungu na kulifanyia kazi, lakini pia hata bila kufikiria matokeo yatakuwaje. Hebu jamani tuambizane tu kweli kabisa, kama wao mnasoma Biblia alafu na nyinyi mnatafakari. Sara alizaa akiwa na miaka mingapi? Ngapi? 90. Yaani mimi mtakachosema ninaamini, maana nimesema imani ni ujasiri wa kulipokea neno. Nikisema mimi napokea 90. Hebu sasa tuambizane tu ukweli jamani. Bibi wa miaka 90 aende reba, atamsukuma huyo mtoto? Mbona mmenyamaza? Na imani, ngoja nikwambie, imani haijajengwa juu ya vitu vyovyote. Imani imejengwa kwenye neno la nani? La Mungu. Maana Paulo katika kitabu cha Warumi anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Mungu. Mimi nataka nikutie moyo, ikiwa neno la Mungu limesema jambo fulani kuhusiana hali fulani unayopitia, amini na itakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Shida watu wengi Tunamchukulia Mungu katika mtazamo wa kibinadamu. Na nataka nikwambie, wakati hali inapoonekana kuwa mbaya, wakati ambapo akili ya mwanadamu inafika mwisho, inapogota, hakuna namna, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Ila ukiona jambo bado una uwezo wa kupambana kwa nguvu zako, hapo Mungu hawezi kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo mimi ninazungumza na mtu fulani hapa ya kwamba ili uweze kuwa ni mtu wa kutembea na Mungu, mtu wa kufanikiwa, nataka nikwambie katika nyakati za kujaribiwa, jifunze kuisikia sauti ya Mungu inasema nini, na wala sio hisia zako zinataka ufanye nini. Halo, Isaka akafyatuka. Na watakatifu wa Bwana, katika hii dunia, eneo salama, eneo la kutamani kila mtu kuwa ni kubaki kwenye mapenzi ya Mungu. Hilo ndilo eneo salama zaidi, kubaki, hata kama ni kwenye shida, hata kama ni kwenye matatizo. Mama mmoja aliwahi kukabiliwa na changamoto ya kifamilia. Nazungumza kisa hiki kinaweza kikamtia mtu fulani, kikamtia moyo. Huyu mama aliolewa kwenye ndoa yake na akakuta huyo baba alikuwa ameachana na mke, na yule mke ameacha watoto wawili. Kwa hiyo huyu mama aliyeolewa kama mbadala wa yule aliyeondoka akavikuta vile vitoto vikiwa ni vidogo kabisa. Halo, kakubwa kakiwa na miaka 5, kengine kakiwa na miaka 3. Ni watoto wa mume wake. Akaanza kuwalea, wakakua, wakasoma shule, wakaenda mpaka sekondari. Wako chini ya huyu mama, anawalea vizuri. Hawa watu wakati wanaoana hawakuwa waumini wa imani ya Waadventista wa Sabato. Baadaye wakaamini na watoto wao wakaanza kusali. Sasa hawa watoto wa mke mkubwa aliyekuwa ametangulia kuolewa, walipokuwa watu wazima, mkubwa akaugua. Mkubwa alipougua, ndugu wa kwao mume wakaenda kwa waganga, na hawa watu ninaozungumza ni Waadventista wa Sabato. Walipoenda kwa waganga, mganga akawaambia fulani amerogwa na mama yake wa kambo, na tena ashukuru tu kwa sababu ana fuvu gumu, angekuwa ameshakufa. Ngoja nikwambie jamani, tuambizane ukweli. Kuna mtu alishawahi kwenda kwa mganga akaambiwa ukweli? Sasa ndugu wa mume wakakaa vikao vya siri, wakamwambia ndugu yao kwamba fulani, mke wako ni mchawi na ndiye amemloga fulani na kijana wake fulani na binti yake fulani, hao ni wachawi.
Ila fulani walitaka kumpa uchawi, yeye akaukataa. Kwa hiyo wanatajwa ni watoto wa huyu mama wanayemtuhumu uchawi. Na shetani huwa anaunganisha doti hata ambazo haziendani. Nasema unaona fulani kwenye familia hiyo hawampendi, wanambagua bagua kwa sababu yeye mama yake alimshirikisha uchawi, yeye akakataa. Kwa hiyo na wewe angalia. Halo, fanya nini? Angalia, utapiga kichwa chini. Kwa hiyo yule baba baada ya kile kikao cha siri, yule baba akatokomea, hakurudi tena nyumbani kwake. Alimwacha yule mama akiwa ni mjamzito. Alikuja kurudi mtoto yuko darasa la 7. Sasa zikaanza sauti za watu, oh, nenda kwenu, nenda ukapumzike, hauna kwenu, nenda kwenu. Yule mama jibu lake lilikuwa tu kwamba Mungu anajua kama mimi ni mchawi, anajua, na siwezi nikaacha watoto wangu, nina kwetu sawa, lakini siwezi nikawaacha watoto wangu, atanikuta. Alimkuta kumkuta. Na alipokuja tu baada ya hiyo miaka yote alifika kubatizwa. Bwana asifiwe. Eneo sahihi la kubaki ni katika mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie, kama kuna wakati unapaswa kuwa makini wa kusikiliza na kufanya maamuzi, ni wakati wa matatizo, ni wakati wa changamoto. Utasikia sauti nyingi mno, utasikia maneno mengi mno, utasikia kila aina ya mashauri na mapendekezo, lakini nataka nikwambie, jifunze siku zote nyakati za matatizo kutulia kwenye mapenzi ya Mungu na kubaki kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Kwa hiyo Isaka alipokuwa katika kukimbilia Misri, Mungu akamwahi njiani akamwambia, Misri usiende, ila nimekuruhusu kaa hapa Gerari. Watakatifu wa Bwana, usifanye haraka kukimbia kwenye masuluhisho ya matatizo yako. Usifanye haraka. Haraka haraka, wahenga wakasema haina nini? Haina baraka. Leo ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu ya maamuzi ya haraka haraka, kwa sababu ya maamuzi ya jaziba. Na ngoja nikwambie, ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Maamuzi yote yanayofanyika kwenye hasira huwa sio sahihi. Na kuna watu wanaweza wakawapa ushahidi. Yaani mwingine anavyozungumza hapa, yupo baba anasema huyu mchungaji mbona ni kama ananikinda kabisa kwenye kidonda. Ni kwa sababu ya maamuzi yasiyo na busara aliyoyafanya kwa mke wake tu, kwa sababu ya maneno ya kusikia, akavuruga mke, mke akaenda. Sasa analia kilio cha nyase. Mgame na nyase. Mnafahamu manyase? Manyase ni mamududu fulani hivi, sijui kwa Kiswahili anaitwaje. Ila hii lugha anayozungumza hata Mungu anaifahamu. Kwa hata nyinyi kama msipoelewa hakuna tabu. Manyase wakati wa kianga, wakati wa usiku, mara mwezi inapokuwa inatokeza tokeza huku, wani mamududu yanachimba chimba kwenye manyasi huko. Sasa ikifika usiku yanatoka juu ya shimo, linaanza kulilia hapo chui.
Nikisikia tu kishindo hivi shwa, unazama shimoni. Eganyase. Maamuzi ya kukurupuka, maamuzi yasiyosikiliza Mungu anasema nini, maamuzi unayoyaona kabisa ukiyafanya yanakutoa nje ya mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie hayana matokeo sahihi, yatakufanya ulie tu kilio kama cha nyase juu ya shimo hapo. Sasa wakiwa Isaka katika kujaribu kukimbia kwake, Mungu anamtangiza, anamwambia usiende huko nako kwenda, afadhali tu ukae hapa. Akakaa hapo. Unajua kuna mahali wewe mwenyewe unaweza ukajipeleka ukafika mahali fulani ukakosa hata namna ya kuchomoka. Alipofika Gerari, anasema sasa ili tatizo inaonekana lilikuwa ni la ukoo, hawa watu walikuwa ni waongo. Ibrahimu sinaye aliwahi kudanganya? Halo? Ibrahimu naye aliwahi kudanganya? Kijana naye sasa anakuja anafanya nini? Na wote wanadanganya tu kuhusiana na wake zao. Inaonekana hawa watu walikuwa makini sana kuchagua. Vijana angalieni, Bwana asifiwe. Angalieni. Kuweni makini. Msiokote okote reject. Biblia inasema Rebeka naye alikuwa ni mzuri, mrembo. Sasa mwanaume akaona hapa nikisema ya kwamba huyu ni mke wangu, tayari nitafanya nini? Tayari nitakufa kama baba yake. Wajita wakasema ligi ni kunyonyi, inumbu ni kuisha. Moto unazaa moto, moto hauzai majivu. Unajua ninachotaka kukutahadharisha ni hivi, kama unaenda na familia yako, alo baba, kaa makini na vitu unavyovifanya leo, vinaweza vikaathiri familia yako kesho. Kuna wamama ambao ndani walikuwa wakamatiki nyumbani, mabinti zao wakaona walivyokuwa wanawatendea baba zao, wakajua hii ndiyo dini. Kwa hiyo walipoolewa wakataka na wao kwenda kwenye ndoa zao na dini ya mama yao, walivyokuwa wanaona mama yao walivyokuwa wanamtendea baba, ndoa ziliwashinda. Wasukuma wanasema binti alikuwa kwao anaona kayatemile muteri, mama ndiye kichwa. Unachokifanya leo pale nyumbani unaposema ninaenda na familia yangu, ujue unachokifanya leo kinaweza kikawa na matokeo kesho kwa familia yako. Sasa nakushauri fanya yaliyo mema. Yaani ni afadhali kama ni kijana aondoke na namna nzuri ya kumchukulia mke wake kama alivyoona kwa baba yake. Kama ni binti aondoke na shule nzuri ya namna ambavyo mama yake alikuwa anamhudumia baba yake. Na mbaya zaidi, kuna Waadventista wa Sabato ambao wako hapa, na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wakome. Wamama wengi anapolea watoto akaona watoto wameanza kukua, baba anakuwa takataka.
Maana amekuza. Na mbaya zaidi, mama anaanza kukaa na watoto wake, anaanza kuwanywesha sumu za baba yao. Nyamaza, mimi ndiye nimepewa pulpiti. Dini ya kipagani kabisa hiyo. Umekuza. Na mbaya zaidi, ukikuza wewe sasa unakuwa tu ni wakuwa unakwapua wajukuu. Leteni wajukuu. Mwisho mpaka wanavunja ndoa. Tengeneza vitanda viwili. Mimi nalalaga na wajukuu. Mkifika hapa maneno kama chiriku. Nataka nikwambie, unachofanya leo kwenye hiyo familia yako, kuna mtu kinamuathiri moja kwa moja. Na ikiwa mama ndivyo huko hivyo, jiandae kuwa na wasimbe hapo nyumbani kwako miaka yote utakayoishi hapa duniani. Maana kwa mwendo huo hawataolewa wakamate ndoa, watarudi tu. Ni chungu lakini meza, ndivyo ilivyo. Obweno bobo kotabololo kongwana kopera oloroja esata yoshoka kopera na kwenda na familia wakati familia zimekufa. Halo? Yaani hizo familia mnazoenda nazo mnazipeleka wapi? Na hizo nyumba zingekuwa zinazungumza. Bwana awasaidie kwa jina la Yesu. Tunaenda kula. Isaka alipokubali kukaa Gerari na udanganyifu wake, Abimeleki akamuona wanacheza cheza, akamuonya. Baadaye tu akamfukuza, akamwambia bwana, toka kwenye nchi yetu. Sasa alipofika, Mungu akambariki, Mungu akamzidisha, akalima, akafanikiwa, akaongezeka mifugo. Sasa nataka nikwambie, sikia hili nalo lichukulia tahadhari. Shetani hajawahi kumkatia mtu tamaa. Halo? Halo? Shetani hajawahi kumkatia mtu nini? Tamaa. Na ngoja, shetani alivyo huwa anabadilisha tu mbinu ya mashambulizi, lakini huwa hatoki uwanjani. Na shetani anaweza akakuacha kabisa ukatoka kule duniani, ukabatizwa, ukaja mpaka kanisani kabisa humu, ukawa mchungaji, ila anahakikisha unapotelea humu humu kanisani. Halo? Shetani, kama kuna kiumbe ambaye ni king'ang'anizi ni nani? Shetani. Hajawahi kumkatia mtu tamaa. Ukimshinda kwa hili, atakutafuta kwa lingine. Kwa hiyo Isaka amekubali kubaki kwenye mapenzi ya Mungu, sawa, amekubali kukaa Gerari. Sasa kila alichokuwa anakifanya, hawa watu wa Gerari wanavita naye. Kila anachofanya wanamsonga songa, kila anachofanya wanamuandama. Mchana wa leo, watakatifu wa Bwana, Isaka Baada ya kuwa ameongezeka kama matokeo ya kukubali kukaa mahali Mungu alipomwelekeza kukaa, Isaka akawa na kazi ya kuchimbua visima, visima vya zamani ambavyo baba yake Ibrahim alikuwa amevichimba. Mwanaume akaanza kuchimbua. Anapochimbua hiki, wanakuja wale watu wanamtaifisha visima ambavyo wao wenyewe walikuwa wamevifukia na kuvijaza udongo. Kisima cha kwanza tumekiona Eseki, wakaja wakachukua, wakaendelea kuchimbua tena, wakapata kingine, wakaja wakachukua, akachimbua kingine, hicho hawakuja kukichukua. Mtu wa Mungu, kumbuka mambo haya. Mtu mmoja alisema hivi, katika maisha yako jifunze kuwa mkweli, achana na ujanja ujanja. Bwana asifiwe. Mshairi Mwingereza anaitwa John Dryden aliandika hivi: ukweli ndio msingi wa maarifa yote na msingi wa jamii zote. Wakati watu wanapokuwa hawatii neno lao, basi misingi ya jamii inaanza kutetereka na mambo yanaanza kusambaratika. Nyumba zenye furaha, urafiki wa kudumu, biashara zinazositawi, serikali thabiti na makanisa yenye matokeo, yote yanategemea ukweli ili kufanikiwa. Baba, jifunze kusema ukweli kwa mwenzi wako. Mama, jifunze kusema ukweli, maana Yesu anasema mtaifahamu hiyo kweli nayo itawaweka huru. Tuambiane kweli kila mtu na jirani yake. Mwingine akasema hivi, huyo anaitwa Phillips Brooks, anasema ukweli siku zote huwa na nguvu, haijalishi unaonekana dhaifu kiasi gani. Kiasi gani. Ukweli ni saruji na uongo ni chokaa. Halo? Kwa hiyo ili uende na familia yako, chagua kusema ukweli. Sasa katika Biblia visima vinawakilisha eneo la chemichemi za baraka za Mungu. Msomaji, kitabu cha Mithali sura ya 5, Biblia inasemaje?
Je, chemchem zako zitawanyike mbali, na mito ya maji katikati ya njia kuu, yawe yako mwenyewe peke yako,
Je, Ndiyo.
wala si ya wageni pamoja nawe. Chemchemi yako ibarikiwe, nao mfurahie mke wa ujana wako.
Ndiyo.
Ni ayara apendaye na paa apendezaye.
Ndiyo.
Maziwa yake ya kutosha siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima.
Ndiyo.
Mwanangu, mbona unashangilia malaya
Mwanangu, mbona unashangilia malaya?
na kukikumbatia kifua cha mgeni?
16 Mithali hiyo hiyo fungu la 20 na 22.
Kwa hiyo tukitazama tukio la Isaka kwa mtazamo wa kiroho, tunaweza kujifunza somo muhimu katika Biblia. Visima nyakati fulani huashiria baraka kutoka kwa mkono wa Bwana. Soma Misali.
Atakayelitafakari neno atapata mema,
Atakayelitafakari neno atapata mema,
na kila mwaminie Bwana ana heri.
na kila anayemwamini Bwana ana heri.
22.
Ndiyo,
Ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake aliye nao,
ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye, ni kisima cha uzima kwake yeye aliyo nayo.
bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuuzi wao.
Yohana 4 fungu la 14
Yohana 4:14 Biblia inasema,
inasemaje?
walakini yeyote atakayekunywa maji yale
Yoyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi
nitakayompa mimi hataona kiu milele,
hataona kiu milele.
bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Ehe, ndiyo. Namaliza kwa kusema maneno haya. Kanisa linaendelea kutafuta kitu kipya. Watu kwenye ndoa wanapambana kutafuta mambo mapya. Lakini nataka kukuambia ni kwamba huhitaji mambo mapya pale nyumbani kwako. Huhitaji vitu vipya pale kanisani kwako. Unachohitaji ni kuchimbua tena visima vya zamani vya maisha ya kiroho ambavyo watu wa Mungu wamevitegemea tangu mwanzo. Na visima hivyo ni neno la Mungu, maombi, ibada, imani, nguvu za Roho Mtakatifu, matoleo na huduma. Visima ambavyo tumeviruhusu adui avijaze kifusi. Bwana akubariki.
Amen.
Unahitaji amani nyumbani kwako, chimbua visima vya zamani. Baba, ulipokuwa unaenda mahali fulani hukuacha kumpa mke wako taarifa. Hata ulipokuwa unachelewa ulikuwa unasema, mke wangu nimechelewa, niko mahali fulani. Leo tuna migogoro ya baba anatoka haagi, hatoi taarifa, na hata akiulizwa majibu, unanifuatafuata kwa nini? Chimbua kisima cha zamani ambacho umeruhusu shetani amekijaza udongo. Chimbua. Mzee, zamani ulipokuwa unaenda kisiwani, ukitoka huko mmetegeruka, mke wako alikuwa anajua pesa ulizopata. Lakini leo akiomba hela unakimbia chooni. Hicho ni kisima ambacho adui ameshajaza udongo. Chimbua. Kama unataka kwenda na familia yako, chimbua visima vya zamani. Chimbua. Mama, ulikuwa na kisima kizuri kabisa. Ulikuwa na kisima kizuri. Yeremia anauliza, ulikuwa mzabibu mwema, umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu usiofaa? Ulikuwa mbegu njema, umegeukaje basi? Mimi nataka nikwambie majibu unayo hapo hapo nyumbani, ni kwa sababu tu umefukia kisima cha zamani. Mlipoacha maombi pale nyumbani, Mkaanza maisha ya kukomoana. Ukimwaga mboga, mimi namwaga nini? Ugali. Sio kwamba tupike nyingine. Okay. Hicho ni kisima ambacho mmeruhusu shetani amejaza. Na nataka nikwambie usalama, chimbueni. Bwana asifiwe. Uhitaji kuchimba kingine kipi? Ni vile vya zamani, chimbua. Kama una mpango wa kwenda na familia yako, chimbua. Bwana akubariki. Chimbua. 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 Chimbua kisima cha zamani. Haleluya. Chimbua. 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 Mtu atasema mchungaji nataka kuchimbua. Kuna visima, kuna baraka ambavyo ulitupatia, lakini kwa uzembe tumeruhusu shetani amevijaza udongo. Kwenye kambi hili, saidia mwanafamilia mmoja akachimbue visima vyake vya zamani. Mbona zamani baba alipoolewa alikuwa anachemsha maji ya kuoga? Alikuwa ni mnyenyekevu kweli. Yule baba, unajua alivyokuwa anajali mke wake. Unaona walivyokuwa wanaomba pamoja. Lakini leo naona mpaka wamefikia hatua ya kugawanyika makanisa, mwingine anasali huku, mwingine anasali huku. Imefika wakati kila mtu anafanya ibada yake, kila mtu huku, mwingine huku. Imekuwa ni maisha ya paka na panya pale nyumbani, hakuna anayeshika simu ya mwingine. Password zimejaa kila mahali baba. Iwe ni kwenye SMS ni password, kila mahali ni password. Baba, mimi ninaomba kupitia kambi hili, nenda ukawasaidie watoto wako wachimbue visima vya zamani, waendelee kufurahia baraka zako. Baba, ni kwa sababu ya magomvi tuliyoyaendekeza kwenye familia, Roho Mtakatifu alishatuacha. Tunaomba tusaidie kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana iendelee kutuhudumia. Endelea kuyapatia uzito maneno yako, yalete ukombozi kwa jina la Yesu. Amina.